Ebana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Ebana, katika mfululizo wa video ambazo tumekuwa tukizitoa hapa kwenye channel yetu ya YouTube, kuna video moja nilikuelezea njia za kutengeneza pesa ambazo ni nyepesi au ni rahisi kwa watumiaji ambao wako Tanzania. Ikumbuke kwamba njia za kutengeneza pesa mtandaoni ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Lakini kuwa makini unapokuwa ukichagua, kwa sababu kuna nyingine unaambiwa ni njia za kutengeneza pesa, lakini kumbe inakuwa ni namna tu watu wanataka kupotosha watu na wanahitaji kuweza kutumia labda majukwaa yao kutangaza, watu waweze kutazama zile nini zinaitwa ads, yale matangazo yale. Kwa hiyo wewe unajikuta unafuatilia, lakini inakuwa ni hamna kitu, unapoteza muda, wakati mwingine unapoteza mpaka hela. Lakini njia ambazo ni sahihi zipo nyingi sana, njia ambazo ni sahihi, na niliwahi kuelezea huko nyuma katika video, nadhani ni mwaka jana 2023, niliweza kuelezea namna gani watu wanaweza kupotosha na ni namna gani unaweza ukazigundua hizo njia ambazo zinasemekana za kutengeneza pesa lakini sio kweli. Sasa bwana, kuna njia 10 ambazo nahitaji nikuonyeshe hapa, njia 10 za kutengeneza pesa ambazo watu wanazitumia kuingiza pesa, ambazo zinaingiza pesa nyingi zaidi duniani. Yaani hizi ni top 10 kwa kuzingatia kiwango cha pesa ambacho unakipata. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nina imani kwamba ukimaliza baada ya hapa utakuwa umejifunza mengi na utaweza kutengeneza na utaweza kuchagua ni njia gani ambayo wewe itaweza kukufaa. Mimi naitwa Mr. Sam, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Katika nafasi ya 10 tunaanza na graphic design. Kama una kipaji cha kubuni michoro ya kuvutia, unaweza kufanya kazi za ubunifu kwa wateja mbalimbali mtandaoni. Na hii imeshika katika nafasi ya 10 kwa sababu mapato yake yanakadiriwa kuwa kati ya dola 1000 hadi dola 5000 kwa mwezi. Hii ni kulingana na jitihada pamoja na uvumilivu wako na nguvu utakayowekeza katika utendaji wa kazi. Namba 9, freelance writing. Hii uandishi wa maudhui kwa ajili ya tovuti na blog ni njia nyingine nzuri ya kutengeneza pesa mtandaoni. Mahitaji ya maudhui ya ubora ni makubwa sana. Na hii pia imeshika nafasi ya 9 kwa sababu nayo kiwango chake kinakadiriwa kuwa kati ya dola 1000 mpaka dola 5000 kwa mwezi. Nayo pia itategemea na utendaji wako. Lakini ukiwa mvivu pia utapata kidogo. Sawa? Na ukikata tamaa mapema unaweza pia usifanikiwe kwa sababu utaanzisha kitu ambacho utaishia njiani na kuweza kuacha. Lakini katika nafasi ya 8 kuna virtual assistance. Sawa? Yaani inaitwa hii ni msaidizi wa vitendo. Msaidizi wa vitendo ni mtu anayesaidia biashara au watu binafsi na kazi mbalimbali mtandaoni kama kupanga ratiba, kutuma barua pepe na kadhalika. Sawa? Lakini katika hii ni kwamba mapato yake yanakadiriwa kuwa ni kati ya dola 1000 mpaka dola 5000 kwa mwezi pia. Sawa? Na hiyo pia itategemeana na jitihada yako utakayokuwa umeitumia. Lakini katika nafasi ya 7 pale kuna kitu kinaitwa drop shipping. Sawa? Dropshipping hii ni njia ya kuuza bidhaa. Unauza bidhaa ambazo hauna, yani hauna bidhaa hiyo mwenyewe. Ila unapokea oda, unatafuta bidhaa kutoka kwa wasambazaji na yani wewe ukituma ile oda, msambazaji anatuma bidhaa moja kwa moja kwa mteja. Sawa. Na hii mapato yake bwana inakadiriwa kuwa ni kati ya dola 500 mpaka dola 7000 kwa mwezi. Hii itategemea na kiwango cha bidhaa utakazoziuza, lakini pia kiwango cha bidhaa utakazoziuza itategemea na nguvu utakayoiweka katika kuweza kutangaza zile bidhaa, kuweza kuzitangaza, lakini pia kuweza kuwafikia wateja. Sawa. Hii niwewe kuelezea dropshipping, lakini kama ukihitaji nitaweza kuielezea zaidi. Kama unahitaji kuijua zaidi dropshipping, dondosha kwenye comment hapo kwamba fafanua dropshipping. Nitaweza kukutengenezea video ambayo ninaamini utaweza kuelewa zaidi ya vile ambavyo unaelewa kwa sasa. Nafasi ya 6 ni affiliate marketing. Affiliate marketing bwana, hii inahusisha kutangaza bidhaa za watu wengine na kupokea kamisheni ya kila mauzo kupitia viungo vyote vya kipekee. Sawa, yani hii ni njia nzuri ya kupata mapato yasiyo na kikomo. Na hii inakadiriwa kuwa unaweza kupata kati ya dola 500 mpaka dola 8000 kwa mwezi. Hii affiliate marketing bwana, inavyofanyika ni kwamba Unajisajili kwenye affiliate program na unakuwa unachagua bidhaa zile ambazo wewe unaona hizi zinafaa kwa kuweza kuzitangaza. Kuna sehemu ya kugenerate link, una generate link ambayo ni link yako, yani ile itakuwa ni ya kipekee. Mtu akinunua kule, muuzaji anajua hii bidhaa imenunuliwa kupitia kwa fulani, kwa hiyo wewe unapata asilimia fulani ya gawio, sawa. Lakini katika nafasi ya tano kuna online courses and ebook, yani online courses and ebooks. Kama una ujuzi maalum unaweza kuunda kozi au vitabu vya kidijitali na kuviuza, sawa. Unaweza kuviuza mtandaoni. Hii inaweza kukuletea mapato ya mara kwa mara na unaweza kupata kati ya $500 hadi $10,000 kwa mwezi. Nayo pia itategemea na kiwango cha maudhui utakayokuwa umeyatengeneza. Hii nayo pia kama unahitaji kuielewa zaidi unaweza kudondosha kwenye comment. Lakini namba 4 bwana, kuna YouTube content creation, yaani kutengeneza maudhui ya YouTube, sawa. Kuwa mtayarishaji wa maudhui kwenye YouTube kunaweza kukuletea mapato kupitia matangazo au ushirika wa bidhaa, yani affiliate marketing na usajili. Hii inahitaji kujenga wafuasi wengi na unaweza kupata kati ya $500 mpaka $10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo YouTube inalipa pesa nzuri sana. Hii ni kulingana na azira utakayokuwa nayo. Kama utakuwa na wafuasi wengi, basi utaweza kufika mbali. Lakini inahitaji pia moyo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama hapa, angalia mimi kwenye YouTube channel yangu hii YouTube channel yangu bwana haijaanza kuingiza pesa, ni kutokana na kwamba azira nilionayo ni ndogo. Subscribers ninao zaidi ya 2000, lakini watazamaji wanakuwa ni wachache, kwa hiyo zile watch hours zinakuwa ni ndogo. Lakini bado hatukati tamaa, sisi wengine tunafanya ni kwa ajili pia ya kutaka hata watu wengine wajue, hata kama nisipofika hatua ya kumonetize, lakini ninaamini kwamba hiki ninachofundisha leo kitakuja kuwasaidia watu wengi zaidi miaka na miaka, kwa sababu sio kwamba mimi nikitoweka kwamba hiki kitatoweka, hapana. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa ajili ya yani nakusaidia wewe, lakini pia inaweza ikawasaidia watu wengine zaidi, hasa kama unatoa kitu ambacho ni kuwafundisha watu wengine, tofauti na video kama za habari. Video kama za habari ni kwamba hiyo inakuwa ni matukio ya muda, yani mtu anajua kinachoendelea kwa wakati huo. Lakini content ambazo ni zinaitwa ni tutorials za kufundisha zinasaidia vizazi na vizazi. Lakini katika nafasi ya tatu kuna blogging, yani kuanzisha blog. Kuwa na blog yako mwenyewe na kuandika maudhui yanayovutia inaweza kukuletea mapato kupitia matangazo na affiliate marketing. Mapato yanaweza kuwa kati ya $500 hadi $10,000 kwa mwezi. Blog, website, tovuti ni kitu kimoja vyote. Kwa hiyo ukisikia blog, ukisikia tovuti, ukisikia website, vyote ni kitu kimoja. Hii bwana, nadhani nimesha kufundisha mara kadhaa kwenye hii channel. Kuna sehemu tumeweza kufikia. Kwa hiyo ni mengi ambayo nimeweza kufundisha na imani kwamba kupitia haya utaweza kuelewa namna gani ya kuweza kutengeneza blog. Kuna njia nyingi za kutengeneza blog. Kuna njia ambazo ni complex, lakini kuna njia nyingine ambazo ni simple kabisa kama hii ambayo tunaitumia. Mimi nimechagua kufundisha njia ambayo ni simple kwa sababu hizi nyingine kama za kutumia kodi mimi mwenyewe nimejifunza, lakini naona kuna ugumu. Kodi zina complication nyingi, lakini baada ya kuwa nimejifunza hii ya kutumia Blogger nikaona ina uwepesi, lakini pia haina tofauti na ukiwa umetumia kodi. Yaani bado blog itakuwa ni ile ile. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na ukaweza kutengeneza blog yako. Namna gani ambavyo utaweza kuingiza pesa ni kupitia mambo kama affiliate marketing, lakini pia matangazo. Nitaweza kukuelezea nikifika kwenye kipengele cha kumonetize blog, nitaweza kukuelezea, utaweza kuelewa. Na kama video hii unaiona wakati ambao tayari nimekwisha kutengeneza, pitia kwenye video zangu za YouTube na kuna mambo mengi ambayo utaweza kujifunza. Lakini katika nafasi ya pili kuna stock and forex trading. Yaani biashara ya hisa na forex inaweza kuwa na faida kubwa ikiwa una ujuzi na uzoefu wa kutosha. Hii ni biashara yenye hatari, lakini inaweza kukuletea mapato ya kati ya $1,000 mpaka $10,000 kwa mwezi. Katika hii ya forex trading inabidi ujipange kwamba kuna kupata na kukosa, lakini kwa kiwango cha mapato ambayo unayapata, hii inakuwa inashika nafasi ya pili kwa kuzalisha mapato mengi zaidi katika njia zote za utengenezaji wa pesa. Kabla sijaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba Sam Shop Zone tunajihusisha na kufundisha njia mbalimbali za utengenezaji wa pesa mtandaoni, lakini pia njia za kununua bidhaa mtandaoni kwa njia salama. Mimi hapa ninakuelezea kitu ambacho nina uhakika nacho. Siwezi kueleza njia za kununua bidhaa ambazo Mimi sina uhakika nazo. Kwa mfano ukiangalia nimebase sana kwenye AliExpress kwa sababu AliExpress ndio sehemu ambayo mimi nimekuwa nikinunua mara nyingi bidhaa. Alibaba sijaweza kununua, lakini nina uzoefu fulani kwa sababu nimekuwa nikiwasiliana na masuppliers ambao wako kule mara kadhaa. Sasa twende katika nafasi ya kwanza ambapo tunaikuta ni freelance software development. Sawa. Mwisho kabisa, uundaji wa programu na huduma za IT ni njia yenye mapato makubwa zaidi. Kuna mahitaji makubwa ya wataalamu wa IT na unaweza kutengeneza kati ya dola 5,000 hadi dola 20,000 kwa mwezi. Hii bwana ndo ambayo imeshika nafasi ya kwanza, kwa sababu katika nyingine ambazo tumeziangalia ambayo inaonekana kuwa unaweza kutengeneza kiwango kikubwa ni dola 10,000, lakini hii ni dola 5,000 mpaka dola 20,000. Kwa hiyo kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya IT, mambo ya kutengeneza software na nini, unaweza kujiunga kwenye majukwaa kama Freelancer, ukaweza kufanyaje, ukaweza kuwa unapata kazi kutoka kwa watu mbalimbali, unatengeneza na unaweza kujipatia kipato kikubwa sana. Bwana, hizo ndizo njia 10 bora za kutengeneza pesa mtandaoni kwa kuzingatia kiwango cha mapato. Lakini naomba ukumbuke kwamba jitihada na uvumilivu ni muhimu sana katika kila njia. Kwa hiyo kama ukihitaji kuweza kufanikiwa zaidi, hakikisha unakuwa mvumilivu, lakini unatumia jitihada kubwa. Vipo vitu vingi ambavyo ninaamini utakuja kujifunza zaidi katika chaneli hii ya YouTube. Kwa hiyo ninaomba usisahau kusubscribe, kulike, pia kushare video hii kwa watu wengine waweze kujifunza na wao. Lakini tunayo tovuti yetu ya Sam Shop Zone ambayo makala kama hizi, kwa mfano hapa nimekupa njia 10, nimekupa top 10, lakini katika hii makala nimeweza kuandalia makala yenye top 20, ambapo ukiangalia katika nafasi ya 11 huko utakuja kukutana na social media management, utakutana na namba 12 website flipping, kuna online tutoring, kuna easy selling, kuna remote customer service, kuna online surveys, kuna data entry, kuna transcription service, online marketplaces, lakini kuna microtasks. Hizi zote bwana utazipata kupitia website yetu ya Sam Shop Zone. Link nimekuwekea hapo kwenye description. Katika hizi zote naamini bwana utakwenda kujifunza mengi zaidi, utajifunza mengi zaidi na nimezifafanua kwa mapana zaidi kila moja. Kwa hiyo tukutane katika video ijayo. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Asante.
Yeah.